Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jamii katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kufanya doria, misako pamoja na operesheni mbalimbali. Katika kipindi cha wiki tatu kuanzia tarehe 28 ya Machi 2024 mpaka jana tarehe 16 mwezi wa 4 2024. Katika kipindi hicho jeshi la polisi limefanikiwa kukamata mafuta ya dizeli lita 320, vipande vya nondo 250, nyaya mbalimbali, matairi manne ya gari, injini moja ya pikipiki, betri sita za magari, mashine moja ya kukatia miti maarufu kwa jina la chainsaw, mitambo minne ya kutengenezea pombe ya moshi almaarufu kama gongo, pombe yenyewe ya moshi lita 14, bangi kete 33, simu mbalimbali zipo 5, pikipiki 4, mashine ya bonanza moja, redio 2, mtungi mmoja wa gesi, TV moja pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika kupigia ramli chonganishi ambapo baadaye tutakwenda kuviona. Kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jumla ya kesi 9 zilipata mafanikio katika kipindi ambacho tumekitaja hapo juu, ambapo kesi moja ni kesi ya kubaka, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kesi mbili za makosa ya kupatikana na bangi, washtakiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha miaka miwili mpaka mmoja amehukumiwa miaka miwili na mwingine miaka mitatu. Kesi moja ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, mshtakiwa mmoja amehukumiwa kifungo cha miaka miwili jela. Kesi moja ya kuharibu mali, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela. Na kesi tatu za wizi, washtakiwa watatu, ambapo kila mmoja ni kesi tatu tofauti na washtakiwa wamehukumiwa kifungo cha miezi sita sita jela. Kuna kesi moja ya kuingia kwa jinai, mtuhumiwa amehukumiwa kifungo cha miezi 4 jela. Kwa upande wa makosa ya usalama barabarani, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga kwa hicho kipindi ambacho tumekitaja hapo juu limefanikiwa kukamata jumla ya makosa 3771 kwa mchanganuo ufuatao. Makosa ya magari ni makosa 2836 na makosa ya bajaji pamoja na pikipiki ni makosa 935. Wahusika wamewajibishwa kwa kulipa faini za papo kwa papo. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kuendelea kuwashukuru wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kuhakikisha usalama wa mkoa wa Shinyanga unakuwa shwari. Pia linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutii na kufuata sheria zilizopo katika kutekeleza na kuweka mkoa wa Shinyanga kuwa shwari. Mwisho.